Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi. Hapa nazungumzia kikosi cha Young Africans kwa kile ambacho kinachozungumzwa kwa sasa. Unafahamu ya kwamba Young Africans sasa hivi mambo ni mazito kwelikweli ndani ya kikosi chao. Umeweza kushuhudia kuondolewa kwa robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika kumeweza kuzua mambo ambayo ndani ya kikosi hicho yanafukuta kwelikweli, na unaambiwa Young Africans wanakwenda kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chao pamoja na benchi la ufundi. Unaambiwa mabadiliko haya yatakwenda kugusa sehemu kubwa ya watu. Unazungumzia kuna watu panga zito linakwenda kupita. Mabosi wamekasirishwa na Young Africans kuweza kuondolewa kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Young Africans wameazimia yapi hayo ambayo leo nimekusogezea hapa, utakwenda kujua, ila kabla tujaendelea ni kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu mwanzo mwisho kuweza kujuza kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ebana, taarifa nilionayo hapa kuhusiana na kikosi cha Young Africans, unaambiwa mambo yamekuwa mengi kweli kweli kwa kile kilichoweza kujili katika kikosi hicho, ambapo Young Africans kwa mara baada ya kuweza kuondolewa kwenye kikosi hicho, katika kikosi chao kuondolewa katika mashindano ya kimataifa, hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, huku sababu zikiendelea kutafutwa ambazo zimepelekea Young Africans kuweza kuondoshwa katika michuano hiyo, watu wakijiuliza kunani nini ambacho kimesababisha Young Africans kuishia hatua hiyo. Sasa unaambiwa Yanga imeangalia mwenendo wa kikosi chake na kugundua kwamba kuna mambo madogo madogo ambayo yameweza kusababisha kuweza kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Young Africans kutokufanya vizuri kwa hivi karibuni katika kikosi chao, ambapo baadhi ya mambo ameweza kuyabaini ni kwamba kuna wachezaji viwango kupungua, utimamu wa wachezaji kuweza kupungua, na sababu kubwa ikiwa ni kuruhusiwa kukaa nje ya kambi. Wachezaji wanatoka huko na kule, mnakutana nao sehemu tofauti tofauti za viwanja. Unaambiwa basi hilo pia ni tatizo. Sasa unaambiwa baada ya kugundua kwamba kuna mambo madogo ambayo yakifanyiwa kazi basi itatisha zaidi msimu huu, kwani kuna mwanga wameanza kuuona. Achana na kuishia hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika, jambo jipya kwa Yanga ni kuona wanatetea mataji ya ndani ya nchi ikiwa ni kombe la FA na ligi kuu bara. Wanateteaje? Uongozi wa klabu hiyo umekaa na kocha Sead Ramovic na kuamua kurudisha utaratibu wa zamani ambao ulikuwa ukifanyika chini ya kocha Nasreddine Nabi, ambapo Nabi ambaye alikuwa kocha wa Young Africans kuanzia Julai 2020, kuanzia Julai 20, 2021 hadi Julai 15, 2023. Wakati wake kikosini, timu hiyo ilikuwa ikikaa kambini muda mwingi, tofauti na utawala wa aliyefuatia ambaye alikuwa ni Mwargentina Miguel Gamondi, ambaye alianzisha na kubadilisha kile ambacho kilichokuwepo, ambapo uliweza kushuhudia wachezaji mnakutana nao huko sehemu tofauti tofauti. Wachezaji mara baada ya mechi kuisha, kila mmoja anarudi nyumbani kwake na gari lake na usafiri wake. Taarifa kutoka ndani ya Young Africans wenyewe wanasema ya kwamba huo utaratibu kwa wachezaji wa Kiafrika umekuwa ni mgumu. Kwa sababu gani? Miguel Gamondi ni kocha professional na anajua kwamba wachezaji ni maprofessional. Wanapofikia level ya kucheza kwenye klabu kubwa kama Young Africans, basi Nini ambacho wanachokifanya, lakini baadhi yao wamekuwa wakienda tofauti. Unajua wachezaji wenzetu huko katika nchi ambazo zimeendelea, hususan katika ligi kubwa barani Ulaya, umeweza kushuhudia huko wachezaji anapomaliza tu mechi kila mmoja anaondoka na usafiri wake. Tutakutana kesho mazoezini kujadili yale ambayo yameweza kujili, na wakati mwingine mazoezini kama hakuna game wanatokea tu nyumbani, kila mmoja na usafiri wake. Nafikiri umeshaweza kuona picha baadhi ama video baadhi za wachezaji Ulaya wakiondoka na magari yao ya kifahari kweli kweli kuelekea majumbani kwao mara baada ya mazoezi, mfano mazoezi ya jioni, asubuhi. Hivyo basi sasa taarifa niliyokusogezea hapa kutoka ndani ya Young Africans imebainisha kwamba ule utaratibu wa kukaa kambini Avic Town umerejea na wanaanza leo tarehe 21 Januari, siku ya Jumanne, ambapo wanaanza kukaa kambini na watakaa kambini wakijiandaa na michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, michezo ya kombe la FA, na wanaanza kukaa kambini hapo katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Copco utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii uwanja wa KMC, ambapo utakuwa ni Dar es Salaam. Ndani ya misimu mitatu mfululizo ambayo Yanga imekuwa ikiwa na mafanikio makubwa, ilikuwa na utaratibu wa kuweka kambi, yani wanakaa kambini yani kama vile unazungumzia wachezaji kama waleo akina wanafunzi kama mfano wa boarding. Inapofika wakati wa labda pengine wanapewa mapumziko ya siku kadhaa na wanarudi kambini kama ilivyo kawaida. Kambi hiyo imefanikisha Yanga kuchukua mataji 9 yakiwemo matatu ya ligi kuu, kombe la FA matatu na ngao jamii matatu. Kwa hiyo huu utaratibu uliweza kulipa kile ambacho alichokifanya, lakini baada ya ujio kocha Miguel Gamondi akabadilisha na akafanya utaratibu wake na alifanya vizuri kwa upande wake, kwa sababu yeye ndo aliweza kuanzisha huo utaratibu. Lakini kwa makocha Sead Ramovic ameona kitu kinapungua, na sababu kubwa ya kusema hivyo warudishe kambi ni kwamba anadai ya kwamba pindi ambapo wachezaji wanaporudi majumbani kwao wanakuja na utimamu unakuwa ni mdogo sana. Yani kuna mambo pengine ambao wanayafanya ambao ukija mazoezini ni kama wanaanza upya. Hivyo basi ameonelea kwamba yeye katika kikosi chake anataka watu wakae kambini, yani ni mwanzo mwisho, hakuna tena masuala ya kuzurura huku na kule, kuonekana sijui wapi na wapi. Hayo hayatakuwepo katika kile kinachozungumzwa na kocha Miguel, kinachozungumzwa na kocha Ramovic. Kwa hiyo tutarajie Young Africans kuto kuwaona tu kwenye michezo ya wanaocheza, lakini masuala ya kuweza kukutana nao wapi na wapi, hayo mambo hayatakuwepo. Vipi unadhani utaratibu huu utaweza kurudisha yale makali ambayo waliokuwa nayo na Young Africans, ama utaratibu huu utakwenda kuwapoteza wachezaji? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, nijuze wewe unaona ni hupi usahihi, wachezaji kutoka majumbani kwao ama wachezaji kutokea kambini kuelekea katika michezo yao. Weka maoni yako katika upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia.